Natukisha saa 1 na dakika 12 ikiwa unasikiza Radio Jambo, kipindi ni Gidi na Ghost asubuhi. Nakwambia Size 8 ameingia hapa studioni na vishindo. Na kwanza kabisa Size 8, pole sana.
Uh-huh.
Jana ilikuwa tuwe na wewe, alafu tukakwambia kwamba kuna mgeni mwingine ambaye alikuwa amethibitisha na kuja tena, baadaye aka cancel.
Mhm. Mhm.
Na mgeni wenyewe alikuwa ni waziri wa Gender, Youth Affairs na Public Service ambaye ni Bi Sicily Kariuki.
Eh. Aha.
Alikuwa ameamua kwamba atakuja kutusalimia hapa na kuzungumza nasi, lakini baadaye akapata mwaliko kule State House, kwa hivyo angeweza kufika.
Mhm.
Ndio maana tulikuwa tumekuambia labda tusongeshe interview yako kidogo ili tuwe naye, alafu tukurejeshe siku nyingine, lakini
Aha. Sasa mnaona nyinyi mlikuwa na yenyu, Mungu alikuwa na yake.
Thank you, Size 8. Thank you. Ya binadamu si ya Mwenyezi Mungu.
Ya binadamu si ya Mwenyezi Mungu.
Lakini cha kutufurahisha ni kwamba hata ingawa tulikuwa tumekufanyia hivyo, bado umeamua kuja.
Kwa sababu najua nyinyi ni watu wazuri, hamna roho chafu. Mkifanya hivyo ende ikawa kulikuwa na sababu, yes.
Na sababu fulani. Karibu sana Size 8.
Yes kabisa. Yes.
Hii jina Size 8, unajua Ghost Mulee ananiuliza sana kwa nini huyu mwanadada anajiita Size 8. Tuanze na hapo.
Aya, kwa sababu nyimbo yangu ya kwanza, wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Size 8.
Yes.
Nikiwa nikiimba nyimbo za dunia, yani secular music, ndio nikakuja nikaimba nyimbo ya Injili. Hapo nilikuwa na ngoma inaitwa inaenda haijalishi kawadhani mimi how do size 8 size 9 I feel so good. So ndio nika hiyo size ikabaki, watu wakakuwa wananiita hivyo sasa. Yes, that is where it came from.
Okay.
Okay, kwa hivyo ulianza na ngoma za kidunia.
Yeah. Za kidunia.
Okay.
Nianza mambo na mambo ya dunia, nikaja nikapata Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, sasa nimeokoka.
Umeokoka sasa. Unaimba ngoma za si basi kama uliokoka basi ungeokoka pia na jina pia.
Yes, yes. Sasa unajua
Labda ungejiita labda tuseme Size 7 ama
sasa ndo wanda reborn iko ni size 8 reborn. Yes. Yeah, reborn iko hapo. Nimekuwa reborn. Yeah, nimekuwa yeah, born again, kiumbe kipya.
Umekuwa born again. Kiumbe kipya.
Yes.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Na sofa umetoa ngoma gani baada ya kuokoka?
Nimetoa Mateke, nikatoa Moto, nikatoa Yuko na Wewe, nikatoa Tam Tam, Jemedari, Sijafika, Afadhali Yesu. Nimetoa mingi
Hii afadhali yetu ambayo afadhali Yesu ambayo nimetoka
Ambao tumeicheza.
ambao umetoka sahi, alafu nikatoa ingine ya wanawake nikiwaumiza wakae kwenye ndoa, alafu sasa nikatoa Ni Yesu, alafu sasa nimetoa nyimbo inaitwa Pale Pale.
kucheza sasa hivi.
That's my new song, inaitwa Pale Pale.
Pale pale.
Yes.
Tayari imetoka ama
Tayari imetoka, ndio nataka kuzindua leo.
leo hapa Radio Jambo?
Yes, inaitwa Pale Pale.
Wow.
That's why nilikuwa naambia watu kwa Facebook Live wanaweza enda kuona video kwenye YouTube.
Video YouTube channel wanaweza search tu ama kuna uko na channel yako?
Niko na channel yangu Size 8 Reborn, na unaweza search tu Pale Pale by Size 8 itakuja.
Okay. Kuna msikilizaji mmoja ananitumia ujumbe. Anasema hebu uliza Size 8 kama amewahi kufanya taekwondo. Sijui kwa nini nauliza hivyo.
Oh, kwa sababu ya zile mateke natupa.
Yeah.
Oh, huo unarusha mateke sana.
Mimi narusha mateke kabisa. Sijaifanya taekwondo by the way. Ni venye tu ninakuanga na msisimuko, yani napenda tu kukua ku have fun na kuwa na raha na kujibamba. Yes.
Oh, unapenda kujibamba.
Sana. Sana. Kwanza kwa sababu kwa Yesu kuna raha. Kwa nini tukae kama ni kama tuko funeral? Yes.
Kwa hivyo ukiingia pale kwa stage unapiga mateke kweli kweli.
Napiga mateke kweli kweli, lazima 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 shetani apigwe out. We are not here to entertain him, and out.
Apigwe teke.
Kabisa.
Bwana Mulee unasemaje hapo?
Size 8, how does it feel? Unawezaje compare ile maisha kabla hujaanza kuimba gospel na sasa? Manufaa gani labda umepata na katika ile njia ulikuwa baada hapo awali na sasa hivi, what's the difference?
Mi difference yangu kubwa kabisa ni peace of mind. You know, peace of mind is more expensive than anything.
Kweli?
Mi hiyo tu, yani kuwa na brain imekuwa at peace, hiyo for me ndio imenikuwa the most important, because sahi kila kitu nimeachia Mungu. Hakuna worries mingi, hakuna wasiwasi mingi, hakuna mapresha mingi. Yani tu unaachia burden zako zote, unaachia Mungu. For me hiyo ndio nimepata peace. Peace. Yes.
Amani tuseme.
Amani, yes, amani.
Okay.
Amani ya roho ndio hiyo, yes.
Wow. Hey, so Size 8.
Ehe.
I didn't know uko na energy hivi.
Mimi nakuanga ball of energy. I just like having fun.
Sipendi ma stress, by the way.
Upendi stress.
Sipendi. Sipendi stress.
Mambo
Napenda tu kuenjoy life.
Kuenjoy life.
Yes. Life is short, eh.
Wow. Wow, tunashukuru sana.
Eh.
Wewe ni kama Ghost Mulee. Ghost Mulee pia anapenda sana kuenjoy life. Ama vipi, Ghost?
By the way, life ni short. Kama hutaki kufurahikiwa kwa life, unajua what I say, Gidi? You are dead more years than you live. So when you are living, enjoy.
True. Yeah. Enjoy.
God amekupatia opportunity. Kwa nini ukasirike? God in fact hapendi watu wanakasirika. Kukasirika ni normal, lakini 1 second and then go back to happiness.
Wow.
Yes.
Okay.
Ah, sasa wewe ndio umeongea sasa. Watu waniweje kama ma stress manini. Sasa unaweza pata bibi na bwana waongeleshani over nothing.
Imagine.
Wako hivi tu kwa nyumba. I mean, the people who want to get married, enjoy your marriage.
Ehe.
Eh.
Of course, in fact, talking of marriage, tunajua kwamba umeolewa na msanii mwenzako.
Yes. Eh.
Hebu tuambie ilikuwaje na so far how is it in marriage?
Yes. Marriage is great. Marriage is how you look at it, unaona? Ukidecide kuona negative utaumia, ulie mpaka ukufe. Ukidecide kuona positive you will enjoy yourself. Alafu mimi nasemanga tu secret ya marriage, usijione more perfect than the other person. Jua pia uko na weaknesses zile wewe unaona kwa hiyo mtu, hata wewe kuna zenye anaona kwako. So learn to understand someone na unajua mtu anakuanga hivi, so mi naweza bend hivi kidogo kuzuia anakuanga hivi. Mlearn ku live together na ku appreciate. Expound the good things mtu anafanya, downsize zile mbaya mbaya anafanya. Unajua mabibi tuna shida moja. Bwana akifanya kitu moja mbaya, au utaisema mpaka next year. Unaona?
Na mkikosana atakumbuka for
everything forever. Ile mzuri aonangi. Alafu wanawake pia marafiki zetu si wazuri. Marafiki anakuambia huyo bwana yako by the way. Unaona? Kwa sababu mtu anakuonea tu wivu. Unaona? So tafuta tu kuwa na marafiki wenye wanakuambia kwa ndoa unini mkae vizuri. Alafu pia kama we ni mwanamke, jiulize mimi naweza fanya nini ndoa yangu ikuwe better. Usionange tu venye bwana yako ni shetani. Unaona? Ana need kuombewa. Pia we jiulize mimi naweza kuwa nafanya nini marriage ikuwe poa. Lakini pia nini naweza waambia wanaume pia toshekeni. Mna macho inakimbia ni kama nini bullet.
Si tunakula tu kwa macho.
Unakula kwa macho, unameza kwa macho.
Size 8.
Wewe size 8 kusikia kuna watu wala nyama wengine watamate.
Unamuuliza Gidi ni wa kukunywa kuku. Kumekula na macho na
Na wengine na meza mate. Alafu swali lingine pia kabla tupige break, kwa sababu nataka kupatiwa na jambo nafasi kwa kuuliza maswali. Kuna hili swala ambalo linazungumziwa sana, nyinyi wasanii wa kisasa wa gospel. Inasemekana kwamba we cannot differentiate between your gospel na secular, kwa sababu nyimbo ambazo mnaimba na mienendo yenu, mavazi na hata vile mna dance kwenye stage is as good ni kama mnafanya secular. Hebu what is the borderline?
Wacha niseme hivi kwanza. Msiseme kila mtu kwa sababu ya msanii mmoja wawili, mnasema gospel yote sasa imeharibika. For example, kama hiyo nyimbo tumetoka kuimba Ni Yesu, ukisikia hiyo nyimbo sio nyimbo ni ya Injili.
Yes.
Si ndio? Afadhali Yesu ukisikia ni ya Injili ama si ya Injili?
Ni ya Injili.
Ni ya Injili. Pale pale ukisikia pia iko na Injili kabisa. Si ndio? Hii yenye nataka kuzindua leo ni ya Injili. Kwa hivyo pia watu wasiangalie kwa sababu msanii moja mbili watatu kwenye gospel wanafanya vitu zao, si kila mtu anafanya vitu zake. Alafu pia another thing I must say, generation ina change. Biblia inasema sing to God a new song. You understand? That is why generation hii yenye iko sahi haiwezi, imebadilika. Kuna nyimbo zao. Kwa hivyo kuna nyimbo zimetolewa, spemi si yako, ni ya mtu fulani ako high school. Unaona? Wewe na mtu ako high school hamwezi sikia nyimbo moja. Una understand because of the age difference. So pia watu pia, alafu pia watu wati kujudge sana wasanii wa gospel. Kwa sababu mimi kama leo nimevaa trouser. Kuna watu wengi najua wameokoka wanavaa trouser. So inamaanisha pia hawajaokoka.
Lakini unaweza vaa trouser, lakini wakati mwingine trouser yenu ni very tight. Very tight.
Haya sasa wacha niseme hivi.
Mnaenda kwa nyumba ya bwana na very tight trouser na mini skirt.
Hakuna mtu anavaa mini skirt anaenda kwa jukwaa. Sasa hiyo unaona sasa hizo propaganda.
Hiyo ndio udaku.
Unaona udaku umeanza. Sijawahi ona msanii wa gospel na mini skirt. Mimi naweza sema hivi, sijawahi ona. Sema trouser nimeona, lakini mini skirt Sijawahi ona msanii wa gospel ako jukwani na miniskirt. Hiyo sijawahi ona.
Kwa hivyo mnasema mko sawa, ni mambo ya generation, watu wakubali hivyo.
Ni mambo tu, ndio.
Okay. Haya basi.
Poa kabisa. Size 8 sasa.
Poa, poa sana.
Mimi nimesikiza nyimbo zako ziko na moto kabisa kabisa.
Haleluya, asante sana.
Alafu nikuulize, apart from singing wewe unasaidiaje kama upcoming gospel ama youth unawasaidiaje?
Oh, ni jibu ama ni jibu?
Yeah, jibu, jibu.
Okay,
Kwa haraka haraka tu.
Mimi nasaidia kuna watu nimelipia studio watu kadhaa wana record. Kuna mmoja nataka kumtoa Nakuru nimlete, kuna wenye nishalipia huku Nairobi. So that is what nasaidia my youth, nasaidia wasanii. My youth pia naendanga kufanya outreaches in universities and high schools, advice. Alafu watoto wadogo niko na shule yangu free hapo Buru, inasaidia wale wa mama wana pesa kuleta watoto wao daycare na kindergarten.
Okay. Kwa hivyo sasa kwa mengi zaidi enda kwa Facebook page yake.
Poa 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 poa, tuko pamoja.
Asante.
Asante sana. Boni kutoka Huruma, uliza swali.
Vipi good?
Tuko salama. Swali lako ni gani kwa Size 8?
Mimi ni Size 8.
Sema.
Wale wenye alikuwa naimba nao wakati zile nyimbo za dunia walibadilika ama bado hawajabadilika?
Oh, ungependa yeye peke yake kama ni yeye peke yake kama wengine pia wamebadilika, eh?
Yeah.
Haya, Size 8 jibu hilo.
Kuna watu wamebadilika kama Lady B, Kizo B.
Oh, Lady B pia alikuwa naimba naye wakati huo, eh?
Lady B, Kizo B, pia Kolo, I think pia yeye amebadilika. Watu wengi pia Bobby Mapesa pia amebadilika. Watu wengi Yes, watu wengi wamebadilika.
Bobby Mapesa. Ameingia gospel.
Wameingia kwenye gospel.
Wow. Haya basi, asante sana.
Yeah.
Alex kutoka Nyandarua.
Yeah, mambo.
Mambo fresh, tuko na Size 8 hapa studioni.
Ah, yeah, ndo anawasalimia Gidi na mara ya kwanza kuongea na nyinyi.
Karibu sana.
Ndio salimia Size 8 hapo.
Niko poa sana, huko fiti?
Eh.
Ah, lovely.
Karibu sana, karibu sana. Onsunga kutoka Teso. Onsunga, nimeshika simu yako, kwa nini uzungumzi jamani?
Kidogo kapotea.
Mzee Mugo, Mzee Mugo kutoka Naivasha.
Asante sana, nawapata vizuri. Nimesikia huyo mwanadada anajiita kiwango cha 8, size 7.
Size 8.
8 sio 7. Umenikata.
Pole pole pole.
Umenikata.
Nimekuongezea.
Oh.
Sasa nimesikia nyimbo zake ni nzuri sana. Alafu wakati aliongea kuhusu kuolewa bibi na bwana, nikasikia na ushauri mzuri. Je, siku zijazo anafikiri kuwa mshauri wa hali za kindoa? Hiyo tu ndio nashukuru.
Haya, wacha ajibu. Size 8, unaweza kuwa mshauri wa maswala ya kindoa.
Watu wengi wameniambia hivyo na ninaona nitaingia kwa hiyo mambo. Kwa hata tulikuwa hapa na Masawe juzi na tuliongea sana na wanawake kuhusu ndoa. Na walisema nirudi kwa sababu hatukumaliza.
Kwani ulikuwa unawaambia nini?
Ni kwa sababu unajua ndoa watu wanaiangalia vibaya. Kwanza watu hawa you should appreciate ile mtu uko nayo. Usiangalie ya nje. Pengine hii ya nje inaliwa na sewage, unaona ikikaa vizuri lakini pengine inaliwa na sewage. So ufurahie ile uko nayo. Alafu kwa ndoa pia unajua, jua mtu wako. Kama mwanamke nakwambianga usiwahi inua sauti kwa bwana yako. Usiwahi. Kwa sababu hata kama ni amekosea, ukiinua sauti ataona venye wewe tu ni arrogant, hata kusikia.
Hii nya, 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 nya.
Hata kama umempata na mwanamke, hata kama amekukasirisha, enda chini, rudi chini, muulize mpenzi.
Tulia.
Mimi nakuuliza mpenzi wangu, tafadhali nikubalishe nikuulize hivi, mbona umenifanya hivi? Na wacha nikwambie, mwanamke ukirudi chini, mwanaume atakusikiza. Lakini ukipanda tunaona huyu mwanamke mjinga huyu, nini mbaya? Nini mbaya msichana?
Inaitwa the power of silence.
Yes.
Nakwambia ukinyamazia mwanamume, wa umemuumiza, atashangaa. Ai! Atashangaa kwanza, kwani anajaribu anataka kunifanyia nini?
Ana plan nini?
Ana plan nini?
Yes, Alafu siri nyingine ni hii.
Ama nimemfanyia nini?
Si ati mwanaume mmekosana hiyo siku hupiki. Hiyo siku hata chakula hauleti kwenye meza. Hiyo mmekosana, wacha nikwambie mwanamke, sikiza hivi, siri mimi nilijua. Pika chakula the best. Leta kwenye meza kama umejinyenyekea, muulize utakuta chakula hii utataka nini ingine? Haya basi siku yako imekuaje? Haya basi mimi sikufurahia lakini we tutaongea siku nyingine, wewe tu enjoy your food.
Wow.
Mwanaume atanyongeka mpaka kidogo akufe tu. Atakuja kukutafuta aseme pole bana.
Evelyn kutoka Kangemi, habari gani?
Nzuri sana Gidi na Ghost.
Tuko na Size 8 hapo, ungependa kumuuliza swali gani?
Size 8, habari yako?
Mzuri dadangu, uko vipi?
Niko poa, hata unanijaza wacha tu.
Aki asanti.
Hata mimi ni mwimbaji chipukizi, sasa sijui unaweza tupea ushauri gani?
Unaimba wapi mama? Uko pande gani?
Niko huku side za Kangemi.
Kangemi. Sasa madam, hizo CD zako usikae tu nazo kwa nyumba.
Yeah.
Tafuta huku Gidi na Ghost waletee, wacheze ngoma. Kila mahali unaenda una make sure unatafuta presenter, unampatia ngoma yako, unajituma. Lazima ujitume. Na unajituma physically na unajituma kwa maombi pia, eh?
Kweli. Kweli kabisa. Haya basi. Kipngetich kutoka Pipeline.
Ndio jina la kwangu.
Tuko na Size 8 hapo, ungependa kumwambia nini?
Size 8, mambo?
Poa.
Okay, ningependa kukuuliza swali.
Niuliza.
Venye uliweka hiyo picha yako ya ukianza ngoma kwa nini kwa net.
Kwa?
What was the impact ya bwanako?
Kwa net. Oh, picha gani hiyo?
Hiyo picha akianza ngoma.
Oh, picha kianza ngoma.
Yeah.
Aliweka lini? TBT ama aliweka lini?
Yeah, Chopa Star jana.
Oh, jana. Uliweka picha yako zamani jana?
Oh, ile ya niko na uniform.
Labda ni hiyo, simu yake ishakatika.
Oh, kuna ile nimeweka mingi, ile nilikuwa na uniform, ile nilikuwa naimba nyimbo za secular, so ameuliza nini kama?
Kama labda bwanako alireact kitu kama hicho.
Bwanangu ana shida. Yeye anajua lazima watu wajue kule nimetoka, ndio.
Ana shida, eh?
Anasemanga bibi yangu wewe ndio utatumika kutoa wasichana wengine kule kwa ile dunia kuwaleta kwa Injili.
Okay.
Yes.
Haya basi, namuona nani huyu tena? Rita kutoka Kiambu. Rita.
Hello. Habari yenu?
Salama sana.
Sasa habari yako?
Mzuri sana my dear.
Nilikuwa nataka kuuliza aje. Your real name, nilikuwa nataka kujua your real name.
Majina yake kamili, eh? Haya, majina kamili.
Nilizaliwa nikiitwa Linet Munyali Masivo.
Linet Munyali Masivo.
Yes, alafu nikaolewa nikaongeza Moraya, yani Mrs. Moraya.
Mrs. Moraya.
Linet Masivo Munyali Moraya.
Moraya.
Yes.
Linet
Masivo Munyali Muraya.
Masivo Munyali Moraya.
Moraya. Haya,
Yes.
Okay.
wamepata hapo. Hebu uliza Size 8 kama bwanake DJ Mo anaingia kwenye siasa.
Aingi kwenye siasa. He's just a youth leader. But lakini yeye haingii kwenye siasa, yeye anapenda kufanya DJing.
Ama hilo swali ningemuuliza yeye mwenyewe. Unajua wakati mwingine wanaume wana mipango yao lakini wake zao hawajui.
Hawajui. Basi kama mimi hajanieleza hivyo, mimi ameniambia tu yeye anataka kuwa tu youth leader.
Wanakuwa surprise.
Youth leader.
Si, unajua unaweza kuwa leader lakini uko kwenye politics.
Kweli.
Yes, unasaidia tu vijana. Cause kwetu tunapenda kusaidia vijana sana. Kwanza wa DJing tumesaidia wengi sana. Producing nini kwa family bwana yangu amesaidia over 20 boys. Yes. So anapenda.
Okay. Haya basi, hebu zungumzia kidogo kuhusu ngoma yako mpya kabla tuicheze.
Pale pale ni ngoma yangu mpya, yani wimbo wangu mpya, na unaweza ipata pia kwa YouTube, unaweza ipata kwenye kwa mtandao pia. Hii ngoma inazungumzia maisha kule Mungu amenitoa. Mungu amenitoa mbali. Maisha yangu si haikuwa hivi, sikuwa najulikana, sikuwa hivi. Hata nilikuwa nasema kwenye Facebook Live, nimekuwa hata ICU. April Mungu akanitoa kwenye ICU. Sasa niko vizuri, nimeolewa nini, yani sikuwa nikijulikana, nimegrow.
Ni kama unashukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na
Kwa yote ambayo amekufanyia.
namwambia siko pale nilipokuwa, namshukuru. Na pale napoenda pia najua ni pia unanipeleka mbali. Kwa hivyo pia lazima ni stay humble because bado journey ni long. So pia nahimiza watu, watu wengi wanasema oh, Mungu hakuna kitu umenifanyia. Ulizaliwa ukiwa one day old. Hata kama uko na miaka 20 inamaanisha umetoka mahali, sasa uko na 20 years. Kwa hivyo kila mtu, as long as you grow, you have a reason to thank God. And as long as you're alive, you have a reason to thank God.
Okay.
Hakuna kitu Mungu hawezi tatua. Nimekuwa mgonjwa, Mungu akani heal. Nilikuwa na pregnant, nilikuwa na tatizo za uzazi na nikapata mtoto na ni mkubwa sasa, ni kasichana kakubwa. So hakuna kitu Mungu hawezi tatua. Na usiogope kuja kwa Yesu. Mimi nimekuja kwa Yesu na Mungu ameniinua times 2. So usiogope. And ya mwisho naweza sema ni hivi, usikae tu kwa nyumba ukisema venye hauna pesa. Toka uende ufanye kitu. Anza hata kuuza hata samosa ama hata uze mboga, uuze waru. Enda hapo fanya kitu. Unajua watu wanasemanga oh, mimi sina kitu. Wacha kukaa kwa base tu boys, Na kuvuta ndomo.
Jaribu.
Fanya kitu. Fanya kitu. Jenga nchi.
Jenga nchi.
Jiulize, mimi kama Jiite sasa jina kama mimi, kama Linet ama Size 8. Nini nafanya kujenga nchi? Alafu always sikiza Radio Jambo every morning.
Gidi na Ghost asubuhi.
Yes, usikose.
Wow.
Na pia si watu ukimaliza una change, hapana.
Ubaki pale pale.
Na hao na watimiza wacheze nyimbo za injili. Si ndio?
Yes.
Haya.
Tunacheza hapa ngoma zako sana.
Asante.
Bwana Mle, najua nataka kumuuliza swali ya mwisho kabla tuondoke, aondoke.
Size 8, in your busy schedule, hapa Kenya u support team gani ya football?
Mimi sitadanganya.
Na usinidanganye. Yes.
Niseme ukweli.
Sema tu kweli.
Si watu wa Ingo.
Ingwe. Yetu wa Ingwe.
By the way, hiyo FC inahitaji maombi, kwa hivyo pia unaweza wachezea ngoma moja just compose a song, wajue wakuwe compose, because it used to be a very nice team. Wameshinda title nyingi, lakini wanapitia matatizo.
I think ni management tu.
Management
Ni mambo ya management.
Management tu ndio mimi naona inawaletea noma because it's a very good team.
inaletea noma.
Ni management tu inaleta. Alafu unajua pia team haiwezi run bila do. So tuna urge sponsors wakam wa sponsor wasaidie.
Wasaidie.
Alafu Kenyans tafadhali, let's support football.
Our local football.
Yes, let's support football.
Majuu na support team gani?
Sitasema.
Ah, please sema, please. We ni mtu wa Man U.
Sitasema. Hapana.
Sema tu please timu yako.
Hapana, sitasema.
Size 8, sema please.
I keep quiet and put my head down and walk away.
Hapana, please Size 8. Please Size 8.
Haya basi. Asante sana Size 8, tunajua na support Arsenal, lakini asante sana. Asante sana wote ambao.